Unayoifanya fanya kwa ubora na ubunifu wa hali ya juu. Fanya kwa ubora na ubunifu wa hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu dunia ya sasa inatafuta ubora, inataka ubora. Hata kama bidhaa yako utaitoa au utaisambaza kwa gharama kubwa ya juu, lakini hakikisha kwamba ni kitu ambacho ni bora, na ubora wako uambatane na ubunifu ili uweze kupata wateja na kufanikiwa kwenye hicho kitu, ili mara kwa mara uweze kuitiwa fursa ya namna hiyo. Naomba nimrudishe Chibebi kwa mara nyingine tena tena. Chibebi, shika maiki, njoo tuelezee kitu kimoja. Kuna wakati tulikuwa tunapambana kutafuta pesa kwa kutengeneza half cake, lakini kwa sababu half cake nyingi tulizokula zilikuwa ngumu, ikabidi tubuni aina ya half cake ambayo itatusaidia sisi kupata wateja wengi, kwamba mtu akila half cake hiyo anajua kabisa kwamba nimekula half cake kutoka kwa mtu fulani. Kwa zile half cake tukawa tunazitengeneza, kwa sababu nyingi tulizokula zilikuwa ngumu ngumu kama boboro. Sijui kama mnajua boboro, yale mahindi yaliyokauka alafu yakakaangwa kwenye moto ndio yanaitwa boboro. Watu wa Arusha ndo wanajua, sio Kimasai boboro. Sijui kinini boboro, mahindi yaliyokauka yakawekwa kwenye safuria yakakaangwa, sio kwa kuweka mafuta, yakakaangwa, unaweka chumvi, yanasema tus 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 yanaungua ndio unakula. Sasa half cake nyingi ilikuwa tukila zile half cake tunaona ni ngumu, mtu unakula mpaka unaumia meno. Sisi tukaamua tubuni aina ya half cake. Mama, hebu tuambie zile half cake ulikuwa unatengenezaje? Zile half cake tulizokuwa tunatengeneza tunaenda kusambaza madukani kwa oda na kwenye ofisi za watu na shuleni, kwenye staff za walimu, ulikuwa unaziwekaje? Ulikuwa unazitengenezaje? Chap chap tu mama, sema chap chap kwa sababu muda unaenda. Okay. Zile half cake ulizokuwa unatengeneza, unaweka maziwa, unaweka Blue Band, umesahau? Chimami, umeingiza upepo babe. Kaa sweetheart, kaa hani. Kwa hiyo ngoja mimi nakumbuka niwaelezee. Zile half cake tulikuwa tunatengeneza ili kujitofautisha. Tunachukua iliki, tunaponda ponda, tunaweka kwenye maji, alafu tunachuja. Tukishachuja tunachukua maziwa tunaweka, tukawa tunachukua na peanut, Blue Band tunaweka, tukaweka na vikorogozo fulani, tunaweka na sukari nyingi kidogo. Kwa zile half cake zikawa laini, tukawa tunapaki ngapi ngapi? Ilikuwa tunapaki tano, eh? Tukawa tunapaki tano tano. Network imeshakuja sasa. Tukawa tunapaki tano tano, tunaenda tunauza, tunapata faida. Tulijitofautisha, tulitengeneza kwa ubora, lakini tukaongeza na ubunifu ili tuweze kupata pesa. Ngoja niwape fursa ya biashara kwa wale ambao unajikuta wewe ni msafi sana na unapenda usafi sana. Ukipita mahali ukikuta uchafu unatema mate, unaweza kufungua kampuni ya usafi. Unaweza kufungua kampuni ukaajiri watu, ukawa na kampuni ya usafi na maisha yakaenda na mambo yakaenda. Jambo la pili kwenye ile eneo la kukusaidia kufanya nini? Kupata fursa mara kwa mara. Jambo la pili, tumia ujuzi ulionao kutengeneza pesa. Tumia ujuzi ulionao kutengeneza pesa. Angalia ni ujuzi gani unao, alafu utumie huo ujuzi kutengeneza.
Pesa. Sasa hapo kuna ujuzi unaotokana na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kuna ujuzi unaotokana na kipawa ulicho nacho. Mbili, kuna ujuzi unaotokana na kitu ulichosomea. Mfano, baba paroko amesomea masuala ya umeme, ni electrical engineer. Kwa hiyo anaungaga umeme kwenye vitu tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ujuzi unatokana na kitu ambacho amesomea. Kwa hiyo umesoma ualimu, unaweza kutumia ujuzi wako kutengeneza pesa, ukafungua center, ukawa unafundisha masuala ya QT, ukawa na kadhalika na kadhalika. Lakini ujuzi unaotokana na kusomea. Aina ya tatu ya ujuzi ni ujuzi unaotokana na uzoefu. Uzoefu. Unakuta labda kwenye familia kuna kazi ambayo mlikuwa mnafanya kwa muda mrefu. Kuna kazi inafanyika kwa muda mrefu. Mfano, wewe ni Msukuma, umetokea kwenye jamii ya wafugaji. Kwa hiyo unajua kufuga. Unaweza kufuga kuku, unafuga kisasa, kufuga ng'ombe, kufuga mbuzi, ikakusaidia kutengeneza pesa. Kwa ni mambo matatu, ujuzi kwa namna tatu. Okay, tutoke hapo twende kwenye ile E pale kwenye pesa. Tumemaliza P, twende kwenye E. Hebu naomba unipe neno. Oh, okay, pale kwenye pesa pale ile E, epuka uvivu. Epuka uvivu. Epuka uvivu. Epuka uvivu. Unataka kutengeneza pesa kwenye maisha, acha uvivu. Acha uvivu. Kuna watu wanapenda kulala. Kabla ya UE, wewe mwenyewe unajijua. Unaweza ukalala Ijumaa usiku, ukaja kuamka Jumapili asubuhi. Ukishtuka tu kidogo unasema shoga, bodaboda ameshaleta chips. Unakula chips, unarudi kulala, unazima. Kuna watu ni wavivu. Kitabu cha Mithali sura ya 6, Mithali sura ya 6, Mithali sura ya 6 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Mithali sura ya 6 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Mithali sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tusome pamoja. Utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Mstari wa 10. Watu wa iti mmekwama wapi washikaji zangu? Mstari wa 10, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, kukunja, bado kukunja mikono upate usingizi, bado kulala kidogo. Watu ambao ni wavivu wanasema ngoja nilale kidogo tu, kidogo tu naamka, baada ya dakika chache naamka. Anasema ngoja niweke na alarm kabisa. Alarm ikita anasema mwe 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 mwe. Hii alarm nayo ina makusudi, anaikata tu. Kuna watu jana walipanga leo waamke kusoma saa 8. Mshikaji wangu uliamka? Uliamka? Alamu imepiga saa 8 kamili, anasema ngoja nilale kidogo kidogo. Na mara nyingi wanasema hivyo hivyo, bado kulala kidogo na kusinzia kidogo na kucha mikono kidogo, na kipindi hiki kuna baridi. Unakuta mwisho wa siku kuna kucha asubuhi, hujaamka, unasema haki ya Mungu, kesho lazima niamke, kesho lazima niamke, lakini bado unajikuta hujaamka. Nini? Uvivu. Uvivu. Siku zote watu waliofanikiwa ni watu ambao wameamua kuachana na uvivu, wamejisacrifice kupambana kuhakikisha kwamba wanatoboa na wanapata mafanikio, wanatoboa na wanapata mafanikio. Unapambana kwenye maisha ya kawaida huku unamwomba Mungu. Nakumbuka kuna wakati mama tulifunga siku ngapi usiku na mchana, tulifunga kama siku 2 sijui. Siku ya pili ikawa tunahesabu, tunaangalia wote saa hivi kuna kucha au hakukuchi. Tunamwomba tu Mungu, Mungu tusaidie tuweze kufanikiwa kiuchumi. Lakini kwa nini? Kwa sababu tumeamua kuachana na uvivu.
Hata wa masuala ya kiroho. Kwa hiyo lazima uachane na uvivu. Lazima uachane na uvivu. Kuna vitu kadhaa ambavyo mara nyingi vinasababisha uvivu. Moja, vitu vinavyosababisha uvivu. Moja, kuwa na tabia ya kughairisha mambo. Kuwa na tabia ya kughairisha mambo inasababisha hali ya uvivu. Yaani unasema kesho Jumamosi, unakuta wengi wamepanga tamka saa 12 nitafua, saa 4 naenda zangu diski. Inafika saa 12 anasema mwe ngoja kufua, kwani sinawezekana hata nikafua saa 9 tena saa 9 ndio jua litakuwa kali, ngoja niendelee kulala. Anaendelea kulala. Inafika muda anasema ngoja ni chati chati kidogo na mashoga zangu, alafu jana Naomi ameniambia na ubuyu mzito, ngoja nimtafuta nipe ubuyu mzito. Kwa unajikuta umehairisha jambo lako, ukilisogeza mbele baadaye unasema acha tu nitafua kesho Jumapili baada ya kutoka ibadani. Nikitoka tu ibadani nakuja nafua. Lakini angalia hiyo hali ya kughairisha mambo inaendelea kukutengenezea uvivu. Kitu cha pili kinachosababisha hali ya uvivu ndani ya watu, kitu cha pili, kutokujiamini kufanya mambo. Kutokujiamini kunatengeneza hali ya uvivu. Yaani unasema kwamba nitaanza biashara ya kutengeneza sabuni, unaanza kusema lakini mimi nitapata wateja kweli? Mimi nitauza kweli? Kwa sababu ya kutokujiamini unasema acha nianze 2025. Lakini umepata msukumo ndani wa kwanza, au unapata msukumo ndani wa kuanza biashara ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, lakini unasema kwamba napata wateja kweli hapa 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 UDOM watu wenyewe wabaili namna hiyo. Mwe, ngoja nisubiri nimalize zangu 2028. Walioko mwaka wa kwanza sasa hivi wanaenda kutoboa 2028. 2028 au 27? 29. 2026. Angalau mtakuta rais mpya amechaguliwa, labda mambo yatakuwa marahisi. Kwa anasema 2026 nitaenda kufanya. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo, kutokujiamini, wewe mwenyewe unajua kutokujiamini kuna kusababisha unasema kwamba ngoja niache ache kwanza, ngoja niache ache kwanza. Unapata uvivu ndani, unapata uvivu ndani. Lakini jambo la tatu ni kutokuweka vipaumbele kwenye matukio na ratiba zako, na ratiba zako. Kutokuweka vipaumbele kwenye matukio na ratiba zako. Unakuta huna kipaumbele chochote. Yaani wewe kukikucha asubuhi, chochote kinachokuja mbele yako ni saizi yako. Shoga akija kuambia, shoga twenzetu mjini saa 4, unasema mwe, nilikuwa nasubiria hiyo fursa mimi jamani. Ukumbuki hata kwamba kuna kusoma huyo mjini. Mshikaji wangu, hiyo ni ishara kwamba huna ratiba. Mimi haiwezekani nishtukizwe kitu. Kitu lazima kipangiliwe. Lazima kipangiliwe. Kwa ukikucha asubuhi, hakikisha unajua kwamba muda fulani nitafanya nini. Nimeamka hapa saa 12 mpaka saa 3 nitakuwa nafanya nini? Saa 4 mpaka saa 7 nitakuwa nafanya nini? Kuna watu wana ugonjwa na simu. Awe anasoma anasema, ngoja nijibujibu message kidogo tu alafu nisome. Ngoja nijibujibu kidogo tu alafu nisome. Kuna jamaa amepigwa ngumi moja kwenye msiba wa Lowassa akazima pale pale. Ngoja nimwangalie yule mshikaji aliyepigwa ile ngumi moja. Unajikuta hauna mpangilio kwenye mambo yako. Kwa lazima ujue kwamba muda fulani nitakaa kwenye simu. Achana na ile kujibu zile simu ambazo ni za muhimu na za lazima, unaweza kuzijibu, lakini kila kitu cha kwako lazima uweke vipaumbele. Usipokuwa na vipaumbele, kila kinachokuja kwako unajikuta unakifanya, mwisho wa siku unajikuta baadaye unapata uvivu wa kufanya kile ambacho ulitarajia kukifanya. Twende mbele kidogo, tuachane na hili swala la uvivu. Kwa hiyo achana na uvivu ili uweze kufanikiwa. Tunatoka kwenye E tunaenda kwenye nini? Tunaenda kwenye nini? S.
Tunaenda kwenye nini? S. Simama na marafiki sahihi ili ufanikiwe kiuchumi. Simama na marafiki sahihi. Wazungu wanasema, show me your friend and I will tell you who you are. Nionyeshe rafiki yako au rafiki zako, nami nitakwambia wewe ni nani. Marafiki wana mchango mkubwa kukufanya ufanikiwe au usifanikiwe, kukufanya uinuke au usiinuke. Kuna watu walikuwa hawanywi waini humu ndani, lakini sasa hivi wanakunywa waini kwa sababu ya aina ya marafiki. Kuna watu hapa ndani walikuwaga hawaendi disco, lakini siku hizi unajijua kama sio UE, inawezekana sasa hivi ungekuwa unajirusha tu, ungekuwa unajirusha tu. Ulikuwa uendaji, lakini umeanza kwenda kwa sababu ya marafiki. Kuna watu ulikuwa una tabia ya kurukaruka, leo uko na mwanamke huyu, kesho uko na mwanamke huyu, kesho kutoka na huyu, kesho kutoka na huyu. Simaanishi kuwa naye kwenye urafiki wa kawaida, kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini siku hizi umekuwa kicheche mwanangu, ushikiki mshikaji, ushikiki. Wewe ulikuwa binti, ulikuwa mzuri, lakini siku hizi kila mwanaume unayemwona mbele yako unaona ni saizi yako, unaona ni wa kwako, unatamani kuwa naye, unatamani jamani, lakini unakuta kilichobadilisha tabia na mwenendo wako ni aina ya marafiki. Mungu akitaka akufanikishe, zawadi mojawapo anayokupa ni watu sahihi. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Tubandikie hilo andiko hapo. Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Naomba tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani. Kuna watu wasomi 1 2 3, tusome pamoja. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Biblia inasema hivi, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pa Mungu na umeheshimiwa na Mungu na Mungu amekupenda kwa sababu ya hayo mambo matatu, kwamba Mungu ameona wewe ni wa thamani machoni pake, Mungu amekuheshimu, Mungu amekupenda. Anasema kwa sababu hiyo anatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anapokuinulia watu, anainua watu kwa ajili ya maisha yako kama zawadi. Anakupa kama zawadi. Na kuna watu ukiwaangalia kwenye maisha yako unaona kabisa kwamba ni zawadi. Hakikisha mwaka huu 2024 unachuja watu katika jina la Yesu Kristo ambao sio sahihi, waondoe kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Lazima ubaki na watu sahihi ili uweze kufanikiwa. Ukiona aina ya watu ulionao ni mwiba, achana nao, watupilie mbali, songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni tai, lakini unapambana wakati wote na mtu ambaye ni njiwa. Achana naye, ruka juu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye ni njiwa atakosa pumzi, atadondoka automatic katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Achana na aina ya watu ambao unaona kwamba ni mwiba kwako. Utawajuaje kwamba ni mtu sahihi? Moja, wakati wa shida na raha yuko pamoja naye, ujue huyo ni mtu sahihi. Kama ni mtu ambaye anakusema vibaya, ukiwa naye mnacheka vizuri, lakini akiwa mbali na wewe anakusema vibaya, ujue kwamba huyo ni mwiba. Mteme mwanangu, achana naye, achana naye, huyo mtu ni mwiba, achana naye. Tuko pamoja? Okay, ngoja tumalize haraka haraka, tuende kwenye jambo lingine. Tumetoka kwenye S, tunaenda kwenye nini? Na hapo unapotafuta aina ya watu wa kuwa nao karibu, hakikisha uko karibu na watu ambao watakupa motisha ya kupambana ili uweze kutoka kimaisha. Chunguza aina ya watu ulionao karibu. Kama watu ulionao karibu wanakusababisha urudi nyuma kimafanikio, watu ulionao karibu wanakusababisha uwe na tabia za ajabu, watu ulionao karibu wanakusababisha uishi mbali na Mungu, uwe mbali na Mungu, achana nao watu, achana nao watu, achana nao watu. Kuwa karibu na watu ambao Wanakusaidia kuinuka. Amen, amen. Jambo lina